Wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidul jinni wal insi sayyidul arabi wal ajami wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadi ila akhir zaman. Qala Allahu ta'ala fi tanzil kullu nafsin dha'iqatul maut. Amma ba'd, ikhwata al-iman, ahbaba rasulillah, ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanadamu anatakiwa akiishi katika hii dunia mara kwa mara atazame mkono wake wa kulia na pia mkono wake wa kushoto, ataona kuna vidole vitano. Ina maana anatakiwa ajiulize maswali matano kila siku. Swali la kwanza, mwanadamu huyu anatakiwa ajiulize, mimi ni nani? Swali la pili, mwanadamu huyu anatakiwa ajiulize, nimetoka wapi? Swali la tatu, mwanadamu anatakiwa ajiulize, na hapa nilipo ni wapi? Swali la nne, mwanadamu anatakiwa ajiulize, baada ya hapa nitakwenda wapi? Kisha na swali la tano, mwanadamu anatakiwa ajiulize, na huko nitakakokwenda kuna nini? Kwa sababu wengi wetu sisi wanadamu tumeenda kughafilika na umauti. Wengi wetu sisi wanadamu tunaishi katika hii dunia, kukipambauka kukiwa asubuhi au alfajiri, huwa tunaishi katika hii dunia kana kwamba tutaishi milele. Lakini leo nawakumbusha ndugu zangu Waislamu ile aya pale Mwenyezi Mungu aliposema ya kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakuwa ni yenye kuonja mauti. Na ndiyo maana katika hizi nafsi Mwenyezi Mungu akataja baadhi ya nafsi katika Qur'an, ziko nyingi, japo mimi nitazieleza tatu ambazo hizi zote tatu ni zenye kuonja umauti. Nafsi ya kwanza Mwenyezi Mungu akaitaja katika suratu Yusuf sura ya 12 aya 53. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah anasema nafsi ya kwanza ameitaja, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Nafsi ya kwanza ambayo pia itakuwa ni yenye kuonja umauti, Allah anasema ni nafsi ambayo amaratun bisui, ni nafsi ni yenye kuamrisha mambo maovu. Mwenyezi Mungu atuepushie na nafsi kama hiyo. Nafsi hii ni yenye kuamrisha maovu saa zote. Nafsi hii haitaki kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amearidhia. Illa ma rahima rabbi, kuna alama hapa ya alistithnai, kuna alama ya kuvua hapa, isipokuwa nafsi hii itaonja mauti. Nafsi ya pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitaja katika Qur'ani tena katika Suratul Qiyama akisema bismillahir rahmanir rahim, la uqsimu biyawmil qiyama wala uqsimu bin nafsi lawama. Nafsi lawama, nafsi yenye kujilaumu, nayo pia itaonja umauti. Nafsi ya tatu Mwenyezi Mungu akaitaja katika juzuu Amma akisema ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Subhanallah. Ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi ambayo uliyetulia tuli, irji'i ila rabbiki. Allah kusema irji'i ila rabbika, inaonekana nafsi imepewa dhamiri ya kike. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, rudi kwa Mola wako ilhali umeridhia na Mola wako ameridhia na wewe. Nafsi hii ni nafsi ambayo kwamba itaingia peponi na itaingia na waja wema. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa nafsi kama hiyo. Kwa hivyo nafsi zote hizi zitaonja mauti. Zipo nafsi nyingine ambazo pia zitaonja mauti isipokuwa nafsi ya Allah, ambazo nataka nizungumzie sana nafsi ya mwanadamu kuonja mauti, kwa sababu sisi wanadamu tumeghafilika na mauti. Tumeghafilika ya kwamba anytime, wakati wowote tutaondoka. Subhanallah. Ndio maana Allah akatusimulia miongoni mwa hadithi Miongoni mwa habari ndani ya Qur'ani, mfano kisa cha Nabii Idris. Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Maryam sura ya 19 aya nambari 56, anasema bismillahir rahmanir rahim, wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Sikiliza, hizi ni aya mbili peke yake. Allah anasema wadhkur fil kitabi Idris, mtaji Nabii Idris katika Qur'an. Innahu kana siddiqan nabiyya, yeye Nabii Idris alikuwa anazungumza maneno ya ukweli. Tena nini baada ya hapo? Warafa'nahu makanan aliyya, tukamnyanyua Nabii Idris sehemu ya juu. Isma'u wa'u wahfadhu wala tansau, tegeni masikio musikilize vizuri na wala msisahau. Kaifa wasala Idris ila makani ali walimadha rufi'a ila dhalika almakan. Allah anasema alimnyanyua Nabii Idris sehemu ya juu. Swali tunajiuliza, ilikuwa kuwaje mpaka Nabii Idris akanyanyuliwa sehemu ya juu? Isma'u wahfadhu wala tansau, tegeni masikio musikilize vizuri na wala msisahau. Airuni adhanan wa'iyan wa quluban saghiyan, naomba muniazime masikio yenu, tena masikio yenye kusikia vizuri mno na nyoyo yenye kuchukua na kuhifadhi na kubadilisha maneno kuwa vitendo. Taalau, njoni pamoja nami katika nasaha fupi hii, tukizingatia umauti, tuangalie kwa nini Nabii Idris amenyanyuliwa sehemu ya juu. Nabii Idris yeye alikuwa na rafiki yake malaika, na hili sio ajabu, usione ajabu. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na rafiki yake malaika ambaye ni malaika Jibril. Malaika Jibril alikuwa rafiki na mwalimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaika huyu alikuwa anamtembelea Nabii Idris, kisha mara nyingine anampatia habari za duniani na Nabii Idris anampatia habari za mbinguni. Na malaika anampatia habari za mbinguni, Nabii Idris anampatia habari za duniani. Mara nyingine anambeba anamtembeza duniani. Lakini siku moja malaika huyu alimwambia Nabii Idris, nitakuja kukuchukua niende nikakutembeze mbinguni. Unaonaje safari kama hiyo kwenda kutembeza mbinguni? Na hii sioni ajabu. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi siku moja akafuatwa na malaika Jibril, akaambiwa inna rabbaka yad'uka, hakika Mola wako anakuita. Kisa maarufu cha Isra wal Mi'raj, tazama katika Quran sura ya Bani Israil sura ya 17 juzuu ya 15 aya ya kwanza kabisa, kisa cha Isra wal Mi'raj. Bwana Mtume yeye aliletewa farasi Buraq, kalimatun mushtaqatun min albarq. Farasi huyo anaitwa Buraq, neno ambalo kwamba linatokamana na neno thunderstorm, umeme. Tazama jinsi umeme ukiwaka unapoenda kwa spidi, kasi sana. Na mnyama huyu amepewa sifa hiyo, manake pindi anaposimama na anapotazama, macho yake yanapoona kule mwisho ndipo anapotua. Bwana Mtume aliletewa farasi huyu akampanda. Kwa hivyo malaika rafiki yake Nabii Idris alikuja akamchukua Nabii Idris, wakaelekea mpaka mbingu ya kwanza. Mbingu ya kwanza walibisha hodi pale, ni mpaka ubishe hodi. Na ndio maana wenye kusoma vitabu, soma kitabu kimoja kinaitwa Ar-Ruh, soma kitabu chengine kinaitwa Kitabu Ar-Ruh. Hivi ni vitabu vyote vinazungumza masala ya roho. Tazama jinsi roho inapotolewa na Malakul Maut, inapoenda mpaka mbingu ya kwanza, kwanza mpaka lazima ibishe hodi. Kama ni roho ya mja mbaya haitafunguliwa, itaanza kutangatanga hapa na kule, kisha mwisho inarudi inakaa pembeni, inaangalia jinsi mwili wake unavyofanyiwa na wanadamu. Lakini kama ni roho ya mja mzuri, inafunguliwa, inaenda mpaka kwa Allah, inapata radhi za Allah, kisha inarudi inakaa pembeni, inaangalia jinsi mwili wake unavyofanyiwa na wanadamu. Kwa hivyo Nabii Idris akampanda malaika wakaelekea mbingu ya kwanza, akabisha hodi, akaulizwa man anta, nani wewe? Akasema Idris. Akaambiwa karibu. Na Bwana Mtume pia alipopanda farasi katika kisa cha Isra wal Mi'raj, alipofika mbingu ya kwanza aliulizwa nani? Akasema Muhammad. Kwa hivyo hata wewe Muislamu ukienda kwa nyumba ya ndugu yako ukibisha hodi, ukiulizwa nani wewe, usiseme mimi hapa, unatakiwa utaje jina lako Muhammad Abdul Karim, kwa sababu ukisema mimi hapa, akija mwingine akisema mimi hapa, watatu, huyu akina mimi hapa ni wangapi?
Taja jina lako ndio mwenye nyumba kujua ni nani ulioko mlangoni. Kwa hivyo akaambiwa Bwana Mtume, marhaba bin Saleh wa bin Nabii Saleh, karibu mtoto mzuri, karibu nabii mwema. Mtume akakaribishwa. Kwa hivyo Nabii Idris pia akafunguliwa mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mbingu ya nne. Kwa mbingu ya nne Nabii Idris akatulia pale na malaika rafiki yake. Kwa nini? Kwa sababu malaika yule rafiki yake Nabii Idris alikutana na malaika mwingine mwenye sifa zifuatazo: anafanya watoto kuwa mayatima, anafanya wanawake kuwa wajane, naye ni Malakul Maut. Malakul Maut akaanza kuzungumza na malaika rafiki yake Nabii Idris. Katika mazungumzo yao akaulizwa swali bil munasaba, yani by the way, aina Idris? Idris yuko wapi? Maanake ni rafiki yako wewe. Naye akauliza, kwa nini wataka kujua habari za Nabii Idris? Akamwambia, naam, lakad ba'athani Allahu ta'ala, hakika Allah amenituma akaniambia, idhhab, nenda, waqbid ruha Idris fi samai rabi'a, nenda kachukue roho ya Nabii Idris katika mbingu ya nne. Idris, chukua roho yake mbingu ya nne. Sasa ana ajab ajaban, hili ni jambo la ajabu. Sasa mimi niko hapa nazungumza na wewe, lakini bado muda mchache nichukue roho yake. Kwa hivyo usipate safari ya kwenda London, Paris, ukasema jamani, mimi nishaukata, mimi napanda ndege na safiri hivi naenda Amerika. Kumbe maskini ile ndege unaenda kuipata ndio mwisho wako. Tunachonasihiana sasa hivi, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakuwa yenye kuonja mauti. Istidad, maandalizi ya kufa. Je, ushajiandaa ndugu yangu Muislamu? Basi fakabadtu ruhahu, nikachukua roho yake. Baada ya kuuliza Idris yuko wapi, malaika akasema hadha Idris, Idris huyu hapa nimekuja naye. Akachukua roho yake, ikawa ndio mwisho wake. Mbali na hayo, tazama Nabii Suleiman, tukimalizia kisa hichi. Nabii Suleiman yeye siku moja aliketi pamoja na waziri wake, ghafla jaa malakul maut ala surati al-insan, alikuja malakul maut katika maumbile ya mwanadamu. Malakul maut akawa anazungumza na Nabii Suleiman, lakini macho yake anamtizama waziri wa Nabii Suleiman, tena imanu nadra ala wajhi bidika, anamtolea macho makali kwenye uso mpaka waziri anaingia hofu. Nani huyu anazungumza na Nabii Suleiman, lakini macho yake anamtizama mimi? Alipoondoka waziri wa Nabii Suleiman anamuuliza Suleiman, ya Suleiman, ewe Suleiman, man hadha alladhi kana ma'ak, nani huyu alikuwa na wewe? Nabii Suleiman anamwambia innahu malakul maut, huyu ndio malakul maut. Pale pale waziri akamwambia, ana khaf lam akun ajlis ala makani jaa fihi malakul maut, mimi naogopa, siwezi kuketi mahali ambapo amekuja malakul maut, naogopa mimi. Nabii Suleiman akaamrisha upepo, busati lile la mbao likambeba waziri wake akapelekwa India. Huyu anakimbia nini? Anakimbia kifo. Na lau leo ingelikuwa mwanadamu anaweza kupambana na umauti na kifo, basi kusingelikuwa na wizara yenye corruption kubwa kama wizara ya kifo. Wizara ya kifo ndio ingeongoza kwa hongo. Maanake akija malakul maut kuchukua roho yako, unamtolea shilingi 20,000. Sikiza bwana, mwambie Mungu sijamuona, mwambie tu hivyo, kwa sababu mwanadamu angelikuwa anaweza kupambana na kifo, lakini mambo haya yamefichwa, hatuwezi kupambana na mauti. Tusifanye mchezo ndugu zangu Waislamu. Malakul mauti alirudi tena mara ya pili kwa Nabii Suleiman, akaulizwa, kwa nini wewe ulipokuja hapa mara ya kwanza ulidumu sana kumtizama waziri wangu? Alisema, naam, lakad ba'athani Allahu ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu amenituma akaniambia, idhhab, nenda, wakbid ruha waziri Suleiman fi jazirati al-Hindi, nenda kachukue roho ya waziri wa Suleiman India. Wa ana indama jitu, lakini mimi nilipofika hapa kwako, raaituhu amamak, nimemkuta mbele yako, na hapa ni Palestine, roho yake inatakiwa ichukuliwe India. Ndio maana nilikuwa namtolea macho makali, utakufa saa ngapi wewe nichukue roho yako, utafika saa ngapi India? Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, tujiandae na umauti, anytime tutaondoka ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya machache, tuwe katika wale min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na inshallah mazungumzo yetu kwa ruhusa tulizopewa tutazungumza tena baada ya sala kwa muda mchache kama dakika 5 dakika 10. Kwa hivyo naombeni Waislamu baada ya sala inshallah.